لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni kama ninavyopaswa kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu qad faza almuttaqun, kwa hakika wenye kufaulu na kufanikiwa katika maisha ya dunia na akhira ni wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi: shahru ramadana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Alaya. Wa qala subhanahu wa ta'ala: wa antum aakifuna fil masajid. Wa qala subhanahu: inna anzalnahu fi laylatil qadr wama adraka ma laylatul qadr. Alayat. Ndugu zangu wa Kiislamu, tukiwa bado tumo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, tunaendelea katika kumi la pili kulielekea kumi la tatu, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala katika aya tuliyosoma mwanzoni mwa khutba anaelezea Allah subhanahu wa ta'ala na kuwapa habari waja wake kwamba miongoni mwa neema zake Allah subhanahu wa ta'ala kuwafaridhishia jambo zima la kufunga mwezi mzima, mwezi wenye baraka ndani yake, mwezi wa Ramadhan, kama faradhahu al-umamu sabiqa, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyowafaradhishia nyumati mbalimbali ambazo zimepita huko nyuma. Kwa sababu gani Allah subhanahu wa ta'ala akawaneemesha neema hii waja wake? Kwa sababu li'annahu min al-awamiri allati hiya maslahatu lilkhalqi, kwa sababu ndani yake kuna maslahi ya wao wenye viumbe, kwamba kutokana na jambo la kufunga mwezi mzima Ramadhan, basi kuna maslahi kwa viumbe. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala jambo ambalo lina maslahi na viumbe wake anawaekea jambo hili na kuwafaradhishia jambo kama hilo. Tena maslahi ambayo hayapitwi na wakati, ni maslahi ambayo fi kulli zamanin, faida zake na mafanikio yake katika kila nyakati na kila muda zinapatikana fadhila hizo. Na wale ambao wataupa hadhi mwezi kama huu na kuuheshimu na kufanya yale mazuri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayaridhia na kuyapenda mambo hayo, basi watapata rehma na baraka zake mbalimbali. Lakini maal asaf, katika wema lazima waovu nao watakuwepo. Al-Imamu Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala akielezea miongoni mwa sifa mbaya za watu ambao hawaupi hadhi mwezi kama huu, mwezi ambao tumeona katika aya ndani yake kimeteremshwa kitabu kilichokuwa kitukufu, Al-Qur'anul Karim. Qala rahimahullahu ta'ala, wa amma al-kuffaru alladhina yastahilluna iftara shahr Ramadan wala yarawna lahu hurma fala tuftahu lahum fihi abwabul janna. Watu ambao hawaupi hadhi mwezi kama huu ni makafiri, akawataja moja kwa moja kwamba hawa ni makafiri ambao wao mwezi kama huu wanakula hadharani, wanafanya mambo ya munkarat, mambo ya maasiya ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, bila ya kuheshimu mwezi kama huu na kumtukuza yule ambaye ameufaradhisha mwezi huu kwa Waislamu. Sasa ikitokezea kuna Waislamu ambao nao watabeba sifa kama hizi ambazo tumeona kwamba makafiri wao ndo mwezi kama huu wanaendelea kuwafanyia kejeli na istihzai Waislamu ambao wanaingia katika kutekeleza ibada hii na kuwafanyia mambo mbalimbali ili mradi wawaudhi katika kutekeleza ibada yao hiyo. Ikitokezea Waislamu kama wataungana nao watu kama hao wakawa nao hawauheshimu na kuupa hadhi mwezi kama huu, wakafanya mambo maovu, mambo ya maasi, kadhalika wengine wakafunga mpaka safari ili kukimbia sehemu ambazo Waislamu wamekithiri na wanadhihirisha kutekeleza masala ya khairat katika mwezi kama huu, wao wakafunga safari. Basi waelewe ya kwamba milango ya pepo kwa wao inafungwa na milango ya moto kwa watu kama hao ndio inakuwa wazi, na mashaitani wanaachiwa kwa wao. Ndio maana bado unawaona wanaendelea kufanya mambo mbalimbali ya munkarat. Kwa hiyo Waislamu wabadilike na waendelee kuupa hadhi mwezi kama huu na kumheshimu Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameufaradhisha mwezi huu kwa waumini. Ayuha nnasu ibadallah, fastabiqul khairat, kimbilieni katika kutekeleza mambo mbalimbali ya khairat. Usipoteze muda na wakati katika mambo ambayo hayana manufaa kwako, la fi dunya wala fil akhirah. Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala anaeleza kuhusu hatari ya mtu ambaye anafanya uzembe na kuzembea fursa kama hii adhima, yeye akaifanyia masahara. Alwaktu huwa alhaya, wakati, muda ndo maisha. Time is a life. Elewa ya kwamba Muislamu, wakati huu ambao upo nao ndo maisha yako. Waman adaa waqtahu adaa hayatahu, yoyote atakayeupoteza wakati wake basi ameupoteza uhai wake katika mambo ambayo yatamletea manufaa baadaye. Waman adaa hayatahu nadima wala tanfa'uhu nadama. Akamalizia Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, na yoyote atakayepoteza uhai wake kwa kufanya mambo ambayo hayatomnufaisha yeye, la fi dunya wala fi akhirah, basi mtu huyu amepoteza uhai wake na atajuta majuto ambayo hayatomnufaisha chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnasu ibadallah, alaikum bikathrati alma'ruf, kimbilieni na mujilazimishe kutekeleza na kuyafanya mambo yaliyokuwa mema. Wajtanibu anil fawahishi wal munkarat, na mujiepushe na mambo maovu na mambo ambayo ya kipuuzi ambayo hayatokunufaisha wewe. Leo si ajabu katika mwezi kama huu, masiku yenyewe machache, masiku 30 tu, unamkuta mtu anacheza karata, anacheza keram. Kwa hiyo kuonesha ile hadhi na fadhila za mwezi kama huu, kuitumia ile fursa, mtu kama huyu hana wala hafahamu, atakuja kujuta majuto yaliyokuwa makubwa. Bali unatakikana ukithirishe mambo ya khairat, achana na mambo ya kipuuzi. Ayuha nnasu ibadallah, tuangalie hali ya salafu saleh, wao walikuwa katika hali gani katika mwezi kama huu, mwezi ambao tumeona ndani yake kimeteremshwa kitabu kilichokuwa kitukufu. Tangu Allah subhanahu wa ta'ala alivyoumba mbingu na ardhi, hakuna kama Qur'an. Kana salafu rahimahullahu ta'ala kama Uthman radhiyallahu anhu alladhi khatama alqur'ana birak'a. Katika mwezi kama huu Uthman bin Affan akifanya ibada zake za qiyamul lail za usiku, basi anahitimisha Qur'an juzuu 30 ndani ya rakaa moja.
Shafi'i rahimahullahu ta'ala kwa siku alikuwa akikamilisha khitma tatu za Qur'an, juzuu 30 za mwanzo, anamaliza tena juzuu 30, anamaliza tena 30, khitma tatu kwa siku. Leo wewe unaenda kucheza karata, unaenda kuangalia movie mbalimbali season, unatoka episode ya ngapi unaingia ya ngapi, ili mradi uzikamilishe, ili kupoteza wakati, ili adhana ya magharibi au kuzame jua uftari. Kwa hiyo kuonesha bado hujafahamu katika dhalala, uko katika upotevu, waliyadhu billah. Ikhwa fillah, bado tukiendelea kunasihiana katika kutekeleza mambo mbalimbali ya mema ambayo yanafungamana na mwezi huu, kuna jambo la tarawih ambalo wengi wetu masha Allah tumeanza kukimbilia katika misikiti mbalimbali kwa ajili ya kutekeleza jambo hili, lakini kuna baadhi ya watu pia tayari wameshajichagulia, manake siku hizi mpaka misikiti inapewa majina, msikiti fulani bwana 4G. Kwa hiyo anakimbia misikiti yote ambayo tarawehe zake zinakuwa wanakwenda slow, yani wanakwenda kwa mwendo mdogo. Kwa hiyo anaharakia misikiti ambayo wanakwenda spidi. Kuonesha wote huu ni ule watu kukimbilia katika mambo ya kheri, kwa sababu tarawehe, kwanza tufahamu kwa nini imeitwa tarawehe. Salafu wao walikuwa yutwilunaha jiddan. Tarawehe imeitwa tarawehe kwa sababu wenzetu waliopita nyuma ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio walimuona na kumshuhudia, basi tarawehe wao walikuwa wakiswali kwa mtindo ufuatao, yutwilunaha jiddan, wakikithirisha mno kisimamo chake. Ikiwa ni qiraa, ni qiraa kinasomwa vizuri. Ikiwa ni rukuu, basi wanarukuu vizuri. Ikiwa ni sujud, wanasujudu kwa kurefusha, ili mradi tumanina na sakina ipatikane katika swala, kwa sababu miongoni mwa nguzo muhimu kabisa katika swala atumanina. Wewe tekeleza nguzo zote za swala, ikiwa hujatekeleza khushu', atumanina, utulivu na sakina katika swala, basi sala yako ina mapungufu makubwa mno. Kwa hiyo watu wasikimbilie tu, na maimamu wamche Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao wanabeba hizi sifa na kujisifia katika mabaraza kwamba mimi nina spidi bwana. Ye rukuu yake huyo anaweza akakuacha wewe uko katika rukuu, ashafika kwenye sujudu zamani, ashanyuka juu. Kwa hiyo kuonesha hajafahamu hii maana ya tarawih na tarawih ni nini. Kwa hiyo watu waswali kwa utulivu, wawe na khushu' na utulivu na qiraa, kisomo vizuri, wasisome mbio mbio. Hivyo ndo wenzetu walipokuwa nyuma, kila baada ya raka nne istarahu qalilan, walikuwa wakipumzika kidogo ili kuwa na nashat, kupata nguvu kuzimaliza na raka nyingine zinazofuata. Kama mtu anakula tende pale baada ya raka nne za tarawih, anakwenda kunywa maji, wengine kidogo anasinzia sinzia, unaenda kuchukua tena tajdidi, unafanya udhu, unaenda kuchukua tena udhu mpya, kwa sababu inafaa una udhu lakini unatia tena udhu. Sio jambo baya, ni jambo ambalo linatakikana ili kuupa mwili nashat na nguvu kwa ajili ya kumaliza ibada ya tarawehe. Hivyo ndo watu wanatakikana wasali tarawehe, wasikimbilie kumaliza kwenda na wakati kwamba sisi ikifika saa 2 hapa saa 3 dakika 20 tuwe tushamaliza. Ibada hutakikani ukimbilize kama hivyo, bali unatakikana uswali vile inavyotakikana. Kwa hiyo maimamu kama hawa wamche Allah subhanahu wa ta'ala na waswalishe watu kwa utulivu, kwa khushu'i. Na mara nyingi wanaofanya hivi ni wale ambao wanajikalifisha kuswali raka 20. Ikiwa hamuziwezi 20, swalini 8, sura hizo hizo ndogo ndogo, lakini unazisoma vizuri. Hakikisha ahkami katika Qur'an unazisoma vizuri, rukuu una rukuu vizuri, tumanina na sakina inapatikana. Sura zile zile ndogo, au mnachagua juzuu au mnaanza juzuu ya 15, mnaweza mkasoma karatasi 5 5 au karatasi 4 4. Si lazima umalize juzuu katika kwa siku, yani katika tarawehe, bali kinachotakikana uswali kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, sakina na tumanina ipatikane katika tarawehe ambazo tunaziswali. Ayuha nnasu ibadallah, tukiendelea kukumbushana mambo mbalimbali ya khairat ambayo yanafungamana na mwezi huu ambao tupo nao, masiku yake ni machache mno, bali tunatakikana tuzidishe bidii kila tunapokaribia kuyamaliza masiku kama haya, kuingia katika kumi la mwisho, bali ndo tuzidishe juhudi zaidi kama alivyokuwa wenzetu waliopita kabla yetu. Barakallahu fikum wa jazakumullah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla, na kuhusieni pamoja na kujihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah mtukufu, Mola wa arshi tukufu, aturuzuku nyoyo ambazo zipo hai. Ukiambiwa kwamba kuna nyoyo ambayo ipo hai na nyoyo ambayo tayari imeshakufa, na hali ya kuwa bado wote wanaishi katika ulimwengu. Nyoyo ambazo zipo hai ni nyoyo ambazo mutmainna, zenye utulivu ndani yake, zinatekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameziamrisha na kufanya mambo ambayo zitawanufaisha katika hii dunia kadhalika na akhera. Lakini nyoyo ambazo zimekufa ni nyoyo ambayo yale mambo ambayo hayatuwanufaisha wao katika hii dunia kadhalika na kesho akhera, basi wao ndio wanaoyafanya mambo hayo na kuacha mambo ambayo yatawanufaisha wao. Na Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba azihuishe nyoyo zetu na aziponeshe maradhi yake mbalimbali, kwa sababu nyoyo pia zina maradhi. Kuna maradhi mbalimbali ya shahawat, ya shubuhat na maradhi kama hayo. Wa an yazidaha min kulli khairin, na Allah azidishe kila khairi katika nyoyo zetu ili tuweze kupupia katika mambo ya maaruf, mambo ya khairat, kuyafanya mambo mema, na turuzuku mahaba ya kuipenda dini yetu, kadhalika na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuata yale maamrisho yake na kutekeleza ibada mbalimbali kwa mujibu alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuwalingania wengine kuifuata dini kama hii ya haki. Na Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba atupe ukweli katika kuamiliana na Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zetu, ikiwa ni katika swala, ikiwa katika masala mbalimbali ya kutoa sadaka na mambo kama hayo, tuwe na ukweli ndani yake. Tukimalizia khutba yetu, tukielekea katika kumi la mwisho, kuna masala mbalimbali ambayo yanafungamana na kumi hilo la mwisho. Katika hadithi ya Aisha radhiallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya'takifu al-ashra al-awakhir min Ramadan hatta tawaffahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Bibi Aisha anatuelezea kwamba ikiingia kumi la mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitekeleza ibada ya itikafu katika kumi la mwisho la kila mwezi mtukufu wa Ramadhan mpaka akafa Mtume. Basi hii ndio iliyokuwa desturi yake ya kukaa itikafu katika kumi la mwisho. Na itikafu maulama amefasiri kwamba ni kulazimiana mtu, allabthu fil masjidi min shakhsin makhsusin ala sifatin makhsusa, ni mtu kulazimiana na msikiti, kukaa katika msikiti ambao ndani yake unasaliwa sala za jamaa. Sio kila msikiti, lazima ukae itikafu katika msikiti, katika qaria, katika kijiji au mtaa ambao ndani yake unatekelezwa ibada za jamaa. Huo ndo unafaa na una vigezo vyote vya kukaliwa itikafu na Waislamu. Kadhalika katika sifa mahsusi ambazo maulama katika vitabu vyao wamezitaja kwamba mambo haya ukikaa itikafu usiyafanye, mambo haya usiyafanye, na ukiyafanya mambo haya basi itikafu yako imebatilika. Ayuha almuslimun, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Na jitihada zote hizi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam Anazifanya katika kila kumi la mwisho mpaka anafikia anakaa itikafu, analazimiana kumi zima kukaa msikitini na kufanya ibada mbalimbali, ikiwa ni kusoma Qur'an, ni kuleta adhkari mbalimbali, ni kuswali nawafil mbalimbali. Analazimiana na msikiti katika kumi lote la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu anatafuta usiku ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameutaja katika Suratul Qadr, usiku ambao una cheo ndani yake. Na amali yoyote ambayo utaifanya katika masiku kama hayo, anna al-amala fiha khairun min amali fi alfi shahrin, amali ambayo utaifanya katika mwezi au kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambao ndani yake una usiku utaudiriki usiku wa Lailatul Qadr, basi matendo utakayoyafanya katika usiku huo ni bora kuliko miezi 1000. Ikiwa sasa hivi katika umma huu miaka yetu wenyewe ni michache tofauti na wenzetu nyuma. Tunahadithiwa kwamba Nabii Nuh alayhi salatu wasalam aliishi au alitekeleza ibada ya kulingania watu dawa ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na mambo ya ushirikina kwa muda miaka 950. Sasa angalia wenzetu walikuwa wakipata umri mrefu wa kuishi katika huu ulimwengu kuyafanya mambo mbalimbali ya khairat. Sisi umekuja mwezi kama huu kisha bado tunauzembea. Kwa hiyo kumi la mwisho ndio tunatakikana tujitahidi kutekeleza mambo mazuri ya khairati vizuri kuliko makumi yaliyopita. Tuzidishe bidii kwa sababu ndani yake kuna usiku wa Lailatul Qadr ambao ni bora kuliko miezi 1000. Matendo ambayo utafanya katika usiku huo ni bora kuliko miezi 1000. Kama ilikuwa humalizi tarawehe, unaswali rakaa zako mbili, rakaa nne, kisha unarudi barazani na kuhadithiana mambo ya mapira, Yanga sijui kamfunga Manchester bao 7, yani mambo ya kipuuzi. Anaacha kumaliza tarawehe na imam, anaenda kukaa kwenye mabao au kwenye mabaraza na kujadili mambo ambayo hayana faida naye. Basi katika kumi hili ambalo tunaliendea, Uislamu tubadilike. Hakikisha unatekeleza ibada ya tarawehe mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Dharr anasema mtu ambaye atasimama tarawehe akamaliza mpaka witri pamoja na imamu, kutiba lahu qiyamu laila, anaandikiwa kwamba mtu huyu usiku mzima hakulala mtu huyu, hata kama baada ya kumaliza tarawehe na witri na imamu pale kwa jamaa ndani ya msikiti akaenda kulala mpaka alfajiri, anahesabiwa kwamba mtu huyu ametekeleza ibada mwanzo mpaka mwisho wa usiku. Kwa sababu gani? Ameswali kama vile inavyotakikana. Unaswali pamoja na imamu na unamaliza mpaka witri pamoja na imamu. Usiweke zile itikadi, mimi witri nitamka usiku. Uswali pamoja na imamu kwa jamaa tarawehe na witri ukamaliza pamoja ni bora zaidi kuliko wewe ukaamka usiku kwa ajili ya kutekeleza witri au rakaa ambazo umeziacha katika kuswali tarawehe. Amka usiku, kuna ibada mbalimbali, soma Qur'an, lete adhkari. Hizo ndo ibada ambazo ujitahidi kuendelea nazo. Ayuha almuslimun ibadallah, qala alulama yustahabbu ihyaa layali al-ashri bilibada, inatakikana katika kumi la mwisho watu waongeze bidii na kukithirisha zaidi katika jambo zima la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, walikthari min ad-du'a, na kukithirisha kuombea dua na kusaidiana baina yao. Katika jamii zetu kuna mayatima, watu wawasaidie wafanye kama watoto wao. Leo mtoto wako ukirudi kazini tu basi unamwangalia, mbona ameumia hapo, unamfuta, ya bunayya, kwa nini umefanya hivi, mbona nguo umeichana, unamhurumia. Kadhalika na yatima, yatima ndugu yako leo, kesho anakuwa yatima ni mwanao baada ya wewe kuondoka. Kwa hiyo pia tuwaangalie watu kama hawa ambao wanawahitaji katika jamii yetu. Wa amri al-ahli bilistikthari min at-ta'ati fiha, kadhalika mtu asitosheke mwenyewe kufanya mambo mema akawa anahudhuria tarawehe, anafanya ibada mbalimbali, kadhalika na familia yake aijenge na kuihimiza katika kutekeleza mambo mbali mbali ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada katika mwezi kama huu, kadhalika na baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub ilayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma taqabbal salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa taubatana ya ilahal awwalin al akhirin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun.